Kwingineko mtazamaji, ni kwa gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime amepuuzilia mbali madai ya matumizi mabaya ya pesa za umma wakati wa sherehe za kuadhimisha vita vya kwanza vya dunia mnamo mwezi Novemba mwaka 2022. Akiongea katika makao makuu ya tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi EACC baada ya kuagizwa kufika mbele ya maafisa wa tume hiyo, Mwadime alisema madai kwamba serikali yake imetumia vibaya shilingi milioni 8 zinapotosha na kwamba fedha zilizotumiwa kwenye sherehe hizo zilikuwa chache ikilinganishwa na zile zilizotumiwa kwenye shughuli hiyo na serikali zilizopita.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inachunguza madai ya ufisadi, ukiukaji wa utaratibu wa ununuzi, mbali na matumizi mabaya ya fedha za umma na maafisa wa serikali ya kaunti ya Taita Taveta wakati wa sherehe za maadhimisho ya vita vya kwanza vya dunia mwezi Novemba mwaka jana. Tume hiyo inadai kulikuwepo mapendeleo, matumizi mabaya ya mamlaka, ubadhirifu wa fedha za umma pamoja na ukiukaji wa kanuni za ununuzi. Sasa siku ya Jumanne, gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime amefika mbele ya tume hiyo ya kupambana na ufisadi kuandikisha taarifa kuhusiana na swala hilo, huku akiyakana madai hayo.
Normally, it happens year in, year out. Go and look at exactly what happens for the last maybe 5 years. So, because of the public outcry, but actually even the team, that event was very successful. I can say it was very successful because even the amount was used compared to all other years, it was the most minimal. But the success was so massive.
Mwadime akiwa tayari amekwisha watuma maafisa wanne wakuu kwenye serikali yake, akiwemo mshauri wa masuala ya kifedha kwenye likizo ya lazima ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa kuhusiana na matumizi mabaya ya pesa za umma.
Through social media, they're complaining that some money was misused. So we wanted to go to the deeper part of it to find out exactly what. That's why we had to send them away so that we do the investigation. But not that they're not guilty. We are not sure whether they're guilty or not guilty. After this investigation is when we shall be able to know.
Tume ya EACC inasema hatua zinazoweza kuchukuliwa kuhusiana na swala hilo ni pamoja na kuwafungulia mashtaka wahusika na kuhakikisha wanalipa pesa kwa serikali ikiwa pesa zozote zitathibitishwa kupotea au kuibiwa. Zainab Said, Darubini.